Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. TID wanamwita Top in Dar es Salaam. E bwana, tumepokea taarifa mbaya kutoka kwake na TID inasemekana amevamiwa na majambazi na akawa amepigwa kama ambavyo unaweza kuwa unaona picha ambayo inapita hapo, lakini inasemekana haya yote ni kutokana na wivu binafsi ambazo hawa watu wanazo juu ya TID. TID mwenyewe anakuambia kwamba eti sababu kubwa ni kwa kuwa jambazi ambaye alimvamia alikuwa ana wivu binafsi. Labda ngoja nikusogezee kwa namna ambavyo TID mwenyewe ameandika kwenye peji yake mama zaidi ya mtandao huu wa kijamii. Washamba bwana, wakiona tu unasikika wanaamua kukupiga hivi. It is so sad. Jambazi anaweza kukufanyia chochote sababu yeye jambazi na yuko na backup za kijambazi. Then hashtag revenge of the ninja. Hivi ndivyo ambavyo TID alikuwa ameandika kwenye mtandao wake mama zaidi huu na HAS_BILLION, nikakusogezea kama ambavyo imenifikia. Lakini pia kulikuwa kuna conversation, I mean maongezi kabla ya haya ambayo yalipostiwa na Jabir Salehe the Realest, akawa amesema nimepigwa na mtu mwenye hasira, nimeumia, sitaweza, niko hospital muda huu, nashukuru Mungu hawajaniua. Then akawa ameulizwa du, what happened I say? Jamaa akasema jamaa wenye mtaa hata nashindwa. Conversation ikaishia hapo, na kuna maneno mengine ambayo yanaendelea ambayo kwa bahati pia mbaya hatujayapata, but all in all, TID amejeruhiwa na yuko hospitali mara baada ya kuvamiwa na majambazi. Hivyo ndivyo ambavyo hali halisi iko.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.